Suala muhimu sana. Asema baba anafanya kazi ya halali, lakini hawawekei watoto wake pesa za baadaye. Mwahitaje? Hana saving ya watoto, sio? Sasa mama kwa kuwapenda mno watoto humjepea huyu mumewe akiwapelekea benki kwa siri. Je, yafaa? Haifai. Jamanini, hakuna masala ya kuwekeana. Ni wangapi wamekwenda zijana wazazi wakabakia? Hakuna. Hakuna walokufa hakuna hapa walofiliwa na wanawe akabakia baba. Sasa zile pesa, mathalan mimi nimewekewa pesa nikafa mimi, na zile pesa zimechukuliwa kwa nani? Kwa babangu. Sawa sawa, mimi nikafa, babangu uko hai, zile pesa niliowekewa mimi ni mirathi, si mirathi? Na zile pesa zilikuwa zatoka kwa nani? Babangu. Kwa nini zirithiwe na pesa za babangu? Sikupewa na babangu, ni mamangu amenitukulia kwa babangu kwa siri. Haifai. Ifaao ni hini ipi? Baba hawanunulii chakula cha kutosha, yani huwanyima, yani hampi ule mke matumizi ya kutosha. Mke ameruhusiwa kutukua kwa ajili ya matumizi ya dharura, lakini mke, mume wangu hanipi pesa za kwenda za nguo ya harusi, usitukue. Mume wangu hanipi pesa za kutilia hina, usimtilie. Hanipi hata za wanda, mpakie makaa. Si hataki matezo. Waswahili kwambia matezo, matozo, gharama. Wataka kupambiwa wewe, toa. Ye hataki. Kuna watu wengine wenyewe wapenda ugali hivyo hivyo, hataki mituzi mituzi. Wakwambia utaka kitu natural, au sio? Muate, usimtilie hata mafuta ya nazi, muate hivyo hivyo. Haifai, haifai mke kumuibia mume ila kwa pesa za dharura. Unajua maana dharura? Harusi si dharura, kumpambia mumeo si dharura, kuwekea watoto akiwa wagonjwa si dharura. Akiwa mgonjwa muibie, sema akishikwa na ugonjwa, asiposhikwa mbona hukwenda upande mwingine? Sema ashawahi kuwa mgonjwa. Mimi nimekwambia akiwa mgonjwa muibie, lakini ili akiwa, alokwambia nani atakuwa mgonjwa? Alokwambia nani atakuwa mgonjwa? Sasa wewe akiwa mgonjwa kakopeshe, kisha muibie ulipe. Umeona ndio hiyo? Lakini usiibe ati kuweka kwa ajili akiwa, kwa ajili ikitakiwa fees, kwa ajili ikitakiwa tuition. Kumetakiwa tuition, iba. Ewe hapo hapo tukua au kopesha kisha muibie huyu mume. Nawe dume utaketi wewe mume wewe mpaka uje pewe. Kuna wanaume hulala na zipochi na watamani wageuke, lakini hucha. Jamani, kuna watu mabakhili hungia na zipochi choni, au akiingia mwanzo mpaka hesabu. Mke wake amuuliza, unani mbona hesabu pesa? Unajua yule ananipa hata siku zihesabu. Hakuhesabu kwa hakupewa na yote. Uhesabu kwa ajili ya kumwogopa nani? Mkewe. Salala, mume na mke hamuaminiani, yani kuishi. Mke naye ngoja atoke tu, noti ya 100 huitoa kaitia 50. Basi maisha namna hiyo. Naam.